Sana juu yako, kama vita unapigwa sana kwenye huduma yako, na pengine umevunjwa moyo na wapendwa wenzako, lakini siwe sababu ya kumwacha Mungu wako. Dhahabu haiwezi kuitwa dhahabu bila kupita kwenye moto, na wewe huwezi kuwa mkamilifu bila kupitia changamoto. Dhahabu haiwezi kuitwa dhahabu bila kupita kwenye moto, na wewe huwezi kuwa mkamilifu bila kupitia changamoto. Ah, yeah. Mungu amepanda mbegu njema ndani yako. Mungu ameweka mambo makubwa ndani yako. Ndiyo maana unapigwa vita kila uendapo, ya sababu ya hayo aliyoweka Mungu ndani yako. Jipe moyo mkuu, wewe ni mteule wa Bwana. Jipe moyo mkuu, wewe umeaminiwa na Mungu mwenyewe, na maneno ya watu wala hayawezi kuondoa ile mbegu aliyoipanda Mungu ndani yako. Haifi mbegu ya Mungu, yeah. Itaota tu, lazima itaota tu, hata wakuzuie, hata wakupige mawe, haifi. Mbegu ya Mungu lazima itaota tu, hakuna upinzani, ni lazima.
Yusufu alibeba maono makubwa, ndo maana kila aliposimulia walimutukana. Yusufu alibeba maono makubwa, ndo maana kila aliposimulia walimutukana. Akauzwa utumwani sababu ya maono yake, akafungwa gerezani sababu ya maono yake. Na wewe ndugu yangu unapitia shida nyingi, na wewe ndugu yangu unapitia changamoto nyingi, majaribu hayaishi kwenye huduma yako, changamoto haziishi kwenye maisha yako. Unaona kama Mungu hayupo, unaona kama Mungu amekusahau wewe. Yelelelele, mbegu ya Mungu, mbegu ya Mungu haifi kabisa. Itaota hata kama umesahaulika, ni lazima lazima. Mbegu ya Mungu, mbegu ya Mungu, mbegu ya Mungu, mbegu ya Mungu ni lazima lazima. Yelelelele, ni lazima.